Okay. Naam, nikikukaribisha katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Mission Impossible kwa lugha ya Kiswahili, yani ni kazi ambayo haiwezekani, yani kazi ambayo sio ya kitoto, kazi ambayo haipo kirahisi rahisi. Kwa hiyo sasa hapa katika tamthilia yetu pendwa kabisa tumewaletea chini ya udhamini mzito kabisa, mdhamini mkubwa wa Swahili Beat pamoja na Chado Master Film, tumekwenda kukuandalia tamthilia hii mpya kabisa ambayo na sisi kama leo Swahili Beat tumekwenda kuletea katika kipande hiki hapa. Bana, sasa tamthilia inaanza katika eneo la uani, yani eneo la washroom kwa lugha ya Kiingereza, yani washroom area. Wapo katika eneo la washroom. Sasa huyu jamaa anafahamika kwa jina la Soro. Huyu jamaa ambaye ameziba jicho moja, yani ni bodyguard mmoja, ni katili la ajabu kabisa, anaitwa Soro. Lakini huyu jamaa anafahamika kwa jina la Zungu. Sasa Soro anamwambia kwamba Zungu, usijaribu kumsaidia yule kijana ambaye nimeona kabisa unataka kumsaidia, naomba usijaribu kumsaidia msaada wowote ule, naomba uondoke. Akampiga kibogo, afu jamaa akabidi aondoke. Sasa baada ya kuondoka, sasa tunaona Zungu hapa anakuja. Katika kuja Zungu, kumbe Zungu alikuwa anaongea na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Chado. Huyu jamaa anasema, bosi, vipi, mbona tukubaliana vizuri kabisa, lakini sasa unanigeuka, shida nini? Zungu anasema hapana, wewe unanigeuka, kwa hiyo nataka nikusaidie kiasi cha pesa ambacho nakihitaji, lakini unaniitia watu. Kuanzia sasa mimi sitaki kufanya kazi na wewe. Jamaa huyu Zungu alihisi kwamba jamaa Chado ameweza kumtegea mtego wa hao maadui kuweza kusema kwamba wasimsaidie. Kumbe hao maadui lengo lao tofauti kabisa na Chado. Chado anataka kukomboka katika mtego ambao yupo, lakini hao maadui wanakwenda kumkwamisha. Hasa hapa tunaendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Mission Impossible kabisa. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment. Hapa sasa baada ya mheshimiwa Chado kuweza kufeli, kuweza kukopa ile kiasi cha shilingi milioni 10, kwa sababu Chado anapitia katika kipindi kigumu sana. Nyumba anayoishi wanataka kuiuza kutokana na mkopo. Kwa hiyo sasa nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 wanataka kuiuza kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo sasa Chado amechanganyikiwa, anataka kwenda kukopa sehemu ili aweze kupata auheni kidogo. Lakini Chado katika mitaa anatembea tembea katika mitaa akakutana na mlembo kabisa. Huyu mlembo anafahamika kwa jina la Video Vixen. Jina huyu la mrembo Video Vixen ni bonge la mrembo kweli kweli. Sasa huyu Video Vixen anamkubali Chado kwa kipindi kirefu sana. Anamwambia kwamba Chado, nakujua kabisa unapitia katika shida nyingi sana. Basi Chado, naomba nikubalie jibu langu, pia nikukopeshe hicho kiasi ambacho wewe saizi unakihitaji cha milioni 10. Kikubwa zaidi nikikukopesha basi ukubali masharti yangu. Sharti la kwanza, uwe mpenzi wangu au uwe mke au uwe mume wangu. Chado alivyoona hivyo akajua kama huyu analeta kiwingu, ikabidi aondoke. Yaani Chado amkubali huyu mwanamke kinoma noma. Chado ana mpenzi wake ambaye anampenda kabisa, wanaishi naye katika hiyo nyumba ambayo inahitajika kuuzwa. Lakini mwanamke akasema nitakupata tu. Chado kufika huku katika nyumba ambayo anakaa, amekutana na sasa na mlembo kabisa huyu mwanadada, amejilaza kidogo kitandani. Lakini katika kujilaza, huyu mwanadada anaonekana na stress kubwa sana, kwa sababu nyumba ambayo anaishi Chado ni nyumba ya hapa mdada, na huyu mdada huyu mpenzi wa Chado anafahamika kwa jina la Najima. Sasa Najima anamuuliza kwamba Chado, vipi umefanikiwa kuipata ile pesa? Ikabidi sasa Chado aseme kwamba pesa nimepata, ila nimepata shilingi milioni 9, lakini bado kama 200,000 hivi. Yaani nimepata milioni 9 na 800,000, bado 200,000 ikifika milioni 10. Mke wake alifurahi sana, huyu mpenzi wake alifurahi sana. Akasema Chado, nakuaminia na kutegemea sana, lakini nihakikishie kama kweli umeipata. Chado ikabidi aanze kumpa maneno matamu, maneno ya kiujasiri mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Najima. Najima anampenda sana Chado na Chado anampenda sana Najima. Ukumbuke Najima ameweza kumbadilisha Chado kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Chado alikuwa ni mtu mkorofi, ni mtu mgomvi, lakini pia ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Lakini kutokana na penzi la mwanadada ambaye anaitwa Najima, basi Chado amebadilika kabisa na kuanza njia mpya. Kumbuka siku ambayo imebaki ni siku moja tu ili aweze kuilipa ile milioni 10, ili Chado pamoja na Najima waweze kuinusuru nyumba yao ambayo inahitajika kuiuza. Nani ambaye anakwenda kuiuza hiyo nyumba? Hiyo ndio swali ambayo tumebaki nalo katika hii hapa episode kabisa ya kwanza kabisa ambayo tumekwenda kuiachia siku ya leo. Nani ambaye anakwenda kuiuza hiyo nyumba na nani ambaye alisababisha hiyo nyumba iweze ikauzwa? Bonge la swali na bonge la tamthilia pendwa kabisa, bonge la love story, lakini pia kuna action za kutosha kabisa humo ambazo tunaweza kujifunza katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Mission Impossible. Chado amesema kwamba pesa ameipata, imebaki tu 200,000 ili aweze kulipa hilo deni ambalo imebaki siku moja. Je, Ni kweli Chado anachokiongea pesa ameipata? Kwa sababu tuliona katika episode ambapo inaanza Chado aliweza kunyimwa pesa kutokana na Zungu kuweza kusema umenitia majambazi. Kwa hiyo Chado alinyimwa pesa, na hiyo pesa ameipata wapi? Na pesa hiyo pia ataitoa wapi? Na hapa ameshamwambia kwamba mpenzi wake Najiba kwamba pesa imepatikana. Je, ni kweli pesa imepatikana? Na ni nini, kwa nini wanataka kuiuza hiyo nyumba ya kina Chado? Mimi ni OTKI, Otiki Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye.